As days goes by, history ya Betty Bayo inaendelea kuwa complicated vibaya sana. Imagine tena CEO wa Universal Transmedic and Diagnostic Center, place Betty Bayo alipelekwanga mara ya kwanza, amedeny claims bana yenye nasema ati Betty Bayo alipelekwanga huko akakuwa diagnosed ikapatikana bana akona leukemia, venye Shiro wa GP alisema bana. Huyo CEO anasema ndio Betty Bayo alikuwa huko hivyo, lakini hakukuwa diagnosed bana, ikapatikana ako na leukemia. We noma sana manzi. Tena place hii story inakuwa complicated. Kuna hospitali bana yenye Betty Bayo ilipelekwanga inajiita AAR, iko alongside Kiambu Road manzi. So hiyo hospitali according to Shiro, Shiro anasema bana walifikanga kwa hiyo hospitali Betty Bayo alikuwa amelemewa vibaya sana na alikuwa anatokwa damu. So wakati walifikanga kwa hiyo hospitali, Shiro anasema bana hiyo hospitali ilikatanga kuwahudumia juu alikuwa na pesa less. Mnakumbuka akisema alilemewa 260K. But hiyo hospitali baadaye ina claim ndio Betty Bayo alipelekwanga kwa hiyo hospitali but alitibiwa for 2 days. Ndio familia ikaamua kumtransfer na kumpeleka kwa hospitali ingine by which ni Kenyatta Hospital, na hapo ndio Betty alituachanga manzee. So all this wakati ilikuwa inafanyika, Tash by which ni bwana ya Betty, Shiro anasema venye bana waliendanga for the first time kwa hospitali, ndio semekanange Betty amepimwa na ikapatikana kona leukemia, walikuanga na bwanake. So madaktari wakiwaambia bwanake alikuwa hapo hivyo na yeye, ikabidi akatravel akaendanga majuu kutafuta doa ya kutibu bibi yake manzee. So hata Betty akipelekwanga AR pale Kiambu Road, inasemekana Hiram hakuwa kati Betty alipelekwanga AR kutibiwa, inasemekana bana madaktari walifichanga results for patients confidentiality. Mimi ningekuwa Tash kujiondoa kwa hii story ni kuachilia bana watoto wa Betty waende na kupeana mali yake yote. Betty ameona mengi, mnafaa sasa bana kumpea time apumzike na amani walai juu. Mpatie hata watoto wake time bana ya kuheal walai.
Hi, saseni family. Mtandao umeleta shida. Betty's mom amekuja kwa mtandao. She's been very vocal on YouTube ya Shiro in Oakland na ameweza kuja kusema yanayosumbua, yanayotatanisha, yanayole shed light to what has been happening katika mji ama the home of the late Betty Bayo. Amelete mchanganyiko sana wa kudhoofisha kuhusu Sky and Danny. Quite a lot of some worrying issues and concerns about Tash and how he's dealing with the children. The concern that Betty's family has, the siblings that are there and the mother. She has brought worries about ya kwamba hakujulishwa Betty alikuwa mgonjwa in time, alijulishwa one week before she passed on ya kwamba alikuwa mgonjwa na leukemia, and she's raised a lot of concern ya kwamba mimi kama mama mzazi I should have been made aware of that soon as my child went to the hospital or aliambiwa na daktari ako na ugonjwa kama hiyo ambaye is not a small disease, sio eti ni kama homa ama umeshikwa na malaria. No, this is a big disease that has actually taken that last born of this woman. Anasema then that went very quickly, and the next thing she heard was Betty is dead. And then akauliza mambo ya postmortem, akapelekanishwa hivi na hivi na hivi, mambo ilienda very quickly and Betty was laid to rest. But there are some concerns zile ambazo tungependa kuangalia katika hii video ambayo tunataka kuenda nao. Hizi video zimejaa kwa mtandao, but we look at analyzing things. There is something that Betty's mom is raising that is serious concern. Mama yake Betty anasema ya kwamba Kanyari is a good man, that he and Kanyari gets on very well. She and Kanyari gets on very well na watoto, but she and Tash has never gotten on. Anasema ya kwamba Tash ni mtu ambaye hamuelewi. She's very articulate akisema Tash actually traditionally hajaoa na hajawahi oa Betty, ya kwamba tu walienda kuvisit nyumbani and they brought the little thing that people usually come and say hi. Ndani ya Ukikuyu Inaitangwa guthie kumenya muciĩ, but traditionally ni lazima kuchinjwe, ni lazima kufanywe nini if you are to actually marry a girl traditionally. That did not happen. So in a nutshell, what she's saying, Tash was actually not Betty's husband. Kumekuwa pia na quite a lot of worry and concerns ndani ya hiyo video ambayo amesema Betty alikuwa anaishi ndani ya very abusive relationship whereby she was physically being beaten and abused physically. Kwa hivyo imelete shida kwa mtandao, and the way people were seeing Tash imeanza kushift. Wale watu walikuwa wanasema, "Oh, sijui Kanyari ni mbaya sana," Kanyari is actually now seen to be the best person.
I've been seeing this fuss going on around about Betty Bayo and the family. And apparently the mom want even the body to be exhumed because it can't be leukemia. How can somebody die within a week? Huh? And if you've ever known something called leukemia, you would know how fast that disease spread and how fast it can take someone down. So here, I happen to have a relative, a very close relative, who passed on to leukemia in 2010. And how it happened, it started on, that was around August. It started on, he just called. I remember because he called me on Thursday. "Hey, Jomba, I'm having a headache and I don't know why this headache is just too much." So we told him to rest. He called the sister. The sister is a doctor. Told her, "I am feeling headache and I don't know why it's not. Let's talk a sister." And the sister told him, "Please take a lot of water and rest." That was on Thursday. On Friday, he woke up and the headache was just still too much. So the sister told him, "Please go back to MTRH." For what? For checkup. So he went to MTRH only for tests to be done, and they said he didn't have enough blood. So the assumption was that could be the reason why he was having nausea and just feeling drained and you know. So they ended up adding some blood transfusion. So somebody had to travel all the way from Eldama Ravine to Eldoret. That was on Friday. So he stayed there Friday, Saturday, Sunday. On Monday, they discharged him. It was a little bit better. So what happened? They brought him back to Ravine because, you know, Eldoret was a bit far. Same evening, Monday, it got worse again. So they had to get back to hospital on Thursday, on Tuesday. Tuesday, taken back to the hospital, they didn't have enough blood. So what next? Another transfusion. That is when it hit them that this could be leukemia. So they took some sample.
Daddy is
So don't forget about this one. So the tests were taken to Nakuru Referral Hospital on Tuesday. On Wednesday, hey, this guy was not having it, so they needed an ICU. They took him to the same Nakuru now referral where they would have the results. Even before we got the results, that was on Tuesday at night. Hey, he couldn't talk, he couldn't breathe, so he was now in support. He just took milk. By the time the results were coming, actually the result came at around 3 p.m. that he had acute leukemia. And by midnight he was gone. That was less than a week. So that tells you leukemia actually kills, and it's something that you cannot predict. You cannot see it, how fast it goes. And I know money is the source of all this evil, and again, that is their family issues, but leukemia kills so fast.
A few weeks ago nilijaribu kuongelelea this story ya pretty boy privilege in relation to what I have seen, like we Lwanda Mageres go through and what those pretty boys out there go through, or how they're being treated by women. Story yangu ina revolve tu around ule Chris Brown wa nani, wa Betty Bayo, right? So other allegations are coming out every now and then, how that Chris Brown was so violent towards Betty Bayo. But sometimes mushangaa na hii inakuwaga na problem with this kind of people. Watu wenye wakuwaga wanaona wrong doings zinaendelea, Then wananyamaza. Hizo wrong things zinaendelea mpaka zinakuwa catastrophic. Either somebody dies ama somebody gets hurt so bad ama somebody anapata a life changing effect, ndio wanaanza kuongea, "Oh, I knew sijui somebody and somebody aliniambia kunafanyagwa hivi, ndio maana sijui alikatika mkono ama ndio maana alidedi," and all that. Mama Betty Bayo amekuja with very serious allegations. Naziita allegations because ni word yake against Chris Brown's word. Na kumbe apparently Chris Brown na Betty Bayo hata walikuwa washa separate allegedly, kulingana na hiyo maneno. And then sijui Mama Betty Bayo anaweza kuwa anasema hizi vitu, nasema tena in capital letters, sijui kama anaweza kuwa analeta hizi allegations at this particular moment just because Chris Brown amekatalia assets za mtoto wake. Siko sure, but here's the thing: kama madhake alikuwa anajua kwamba Chris Brown alikuwa na assault mtoi wake at one point, kama alikuwa anakaa fikiria kwamba there is something that was supposed to be investigated before Betty Bayo was buried, mbona alinyamaza hiyo muda yote? Saa hii Betty Bayo atashabaki mifupa, ndio anasema, oh, ana suggest ama anasema kwamba kukuwe na waexhume mwili, wafanye another postmortem. Unajua, this particular point a lot of things zinaweza kuwa zishakuwa tampered with. Kwa hivyo hata kama ni justice ana seek, this might be a late justice. Mimi wakati nilisikia watu wakisema kwamba wakati Betty Bayo aligonjeka na akaenda hosi akakosa kuadmitiwa because hakuwa na pesa, then people swung into action sababu walikuwa wanachangisha. Then later nikasikia kwamba ati Betty Bayo alikuwa amechukua loan against a very prime property alikuwa nayo Kiambu, akabeba hizo pesa kwa kichwa akapatia Chris Brown. Alleged amount ilikuwa ni 5 million Kenyan shillings. Nikashindwa, mtu mwenye anaweza beba 5 million Kenyan shillings kwa kichwa apatie Chris Brown, hawezi chukua tu hata 150,000 ajichukulie medical insurance cover? I'm just asking, and I'm just asking from a nice place. Kwa wale watu walikuwa na support, "Oh, watoto waende na Chris Brown, the father is the provider." Sijui watoto wako na nani mpaka saa hii, but mimi nilikuwa tu nasema watoto wabaki na their biological father. The chances of a biological father hurting his own children zinakuwaga very narrow kulingana na tule tu lifestyle, especially yako kasichana kamejieka ama kanajaribu kukua, ndio unaona kanajaribu kuhang around Chris Brown because labda kanataka kwenda state, but it is not a decision that should be put kwa mikono ya watoto. It is not. I hate to say this, lakini niliona Nyako akisema kwamba that kagal needs some guidance. I truly agree. Lakini Kanyari hata kama ni bloody fucking, si alikuwa na provide, na alikuwa na provide hata kama Betty Bayo alikuwa amemwacha. Wanadada, kujeni hapa kwa comment section, nataka mniambie nyinyi wanawake mnatakaga nini? Juu mnaweza kuwa na mwanaume mwenye ame step up as a husband na anafanya kila kitu, mnakuja mnaachana na huyo mwanaume, mnaenda mnaoa takataka ingine hapo because inapendeza sura. Hiyo takataka wewe mwenyewe unajibebesha mizigo ya kuilisha, ya kuivisha, ya kuilipia hadi nyumba. Yaani kazi ya hiyo takataka ni kukuchimba tu. Wanawake mnatakaga nini? Andikeni hapo kwa comment section, sisi wote tunataka kusoma because sometimes hata sisi tumeshindwa ku understand mnatakaga nini.
So this is what Jesus said when he was teaching divorce. Whoever marries a divorced woman commits adultery with her. Now, kindly note that Jesus uses the word adultery and whoever marries in the same sentence. Now, whoever marries a divorced wife. Now, this marrying comes in the context of government marriage, like the civil marriage where You go to AG or all that, and the culture marriage where you pay the dowry of the divorced woman and all that. So Jesus recognizes that and says, whoever marries through those means, a divorced woman, still commits adultery with her. Now, how are you committing adultery? Now, understand that adultery is defined as having sexual intercourse with someone else's partner. So in short, Jesus still recognizes the divorced woman as being the wife to the husband that divorced her or the husband that she divorced. So no matter how much this other thing is legal, the second marriage is legal, it is still an adulterous marriage. So what was Jesus trying to pass around? Jesus was trying to condemn remarriage. Now, let me try and comment that through the teachings of Paul. Paul in 1 Corinthians chapter 7 verse 39, he says that, don't you know that a wife is bound to the husband by the law, the law of God, as long as the husband lives? But in the event of death upon one of them, the survivor is not bound by law to the other, but the survivor can remarry anyone who he or she wishes. So the Bible and Christianity does not condone or allow remarriage. And I've done those videos on divorce and remarriage in my profile. So if you want to know more about it, check on my profile.
I have a lot of questions about the death of Betty Bayo. Na familia mnisamehe kwa kuuliza maswali ambayo inihusu, but Betty was a public figure. Yes, I must ask this. Na I have a lot of suspicion kwa huyu mzee wake ambaye anakaa more mu Nigeria. Mimi sijaiona Mkikuyu brown hivi. Mimi sijaiona Kikuyu mwanaume slay queen hivi. But all in all, nauliza kwanza familia ya Betty Bayo. Kwanza chunguzeni kama Betty had life insurance and who was the next of kin. Kwa sababu siku hizi I have a lot of suspicion to many people, including hawa watu tunaoa, our spouses. Mtu anaweza fanya na kupenda kwa sababu wewe ni celeb, anafanya anything akueliminate, aachwe na mali yako, watoto wako wakiteseka. Na mjue kwanza kama Betty, who is the next king to her music royalties? Hizi masikiza nini, hizo mangoma za YouTube, nani alikuwa anafaidika? Kwanza mimi nataka kujua huyu mwanaume alikuwa ameoa, ni kuolewa alikuwa ameolewa na Betty ama alikuwa ameolewa na Betty? Kwanza hiyo nyumba anaishi ni ya Betty ama ni ya bwanake? I have a lot of questions. Mimi sijui kwa nini I feel suspicious about this man. Tunaambiwa Betty alikufa juu ya cancer ya blood, leukemia. The last person mimi nilikuwa alikuwa amegonjeka leukemia, the daughter of Isaac Ruto. Na leukemia, kama Betty angekuwa na leukemia, angepelekwa mahali a very nice hospital, Nairobi Hospital, Nairobi West, ama pia kuwe airlifted all the way to India. Hapo ndio watu wa cancer kali kali wanaendanga. Betty would afford that. But mimi kupelekwa Kenyatta Hospital, I feel pia mimi I have a lot of questions to make. So familia ya Betty, kwanza angalieni kwa account za Betty Bayo, who is the next of kin? Kwa royalties zake za music, who was the next of kin? Betty alikuwa na life insurance, kwa sababu siku hizi watu wamekuwa baya sana, si wanawake pekee, including the men. Mtu anafanya anaenda kwa ndoa, lakini intention yake inakuanga different. Anatakanga akae tu na yeye hapo amterminate. Hizi cases are there a lot, na si kwa wanawake peke yake, pia kwa wanaume inakuanga hivyo. Again, I would like to ask, in Kikuyu customary ama in Kikuyu sheria inasema hivi, ukiwa first wife na ulikuwa umefanywa dowry, hauwezi chukua dowry number 2. To the family of Betty Bayo, why do you rush? Kwa sababu naona huyu mwanaume alikuwa ameleta dowry. Inaweza kuwa sababu alikuwa anataka kuwa legally married to Betty in quotes, alafu akuwe yeye ndiye atasaidika na vitu za Betty baadaye after ameenda. Family, you must be very cautious. Siku hizi watu ni wabaya.
Mimi mwanaume anakaa mu Nigeria, more of mu Nigeria. Hizi vitu naonanga kwa movie, sometimes zinakuwa real na watu wajifunze nazo. So siko hapa kuuza sijui nini ufara, but nimefikiria hiyo kitu vibaya sana, kwa sababu huyu mwanaume wanaishi na yeye, including na watu wanamuita baba, but Kanyari mwenyewe Saidi anahuzunika sana na kifo ya bibi yake. Huyu jamaa hata sikumuona jana akimuendea pale kwa morgue. Kanyari ndiye alikuwa analia sana. She was mourning the mother to her kids. Huyu Kanyari tunasemanga ni mbaya, amechukua watoto wake kuwapeleka international school. What was the role of this guy? So Kanyari, mimi sijui what the constitution stipulate about the kids, but mi najua mtoto anakuwa mama to 18 years. After 18 years she can decide ama he can decide where to go. But now your wife amekufa, chukua watoto wako usilelewe na mwanaume mwingine. Take your kids. Betty alikuwa ameolewa na huyu Mnigeria ama huyu ama this guy, the brown guy. Si watoto wako walikuwa wameolewa. Hao ni watoto wako biologically. Make sure you take your kids. Na familia mkae chini. Na watoto wa Betty hizo royalties, bank account. Kama alikuwa na life insurance, isaidia watoto, si mwanaume. My good friends, I have a lot of suspicion na my gut is very clear. This guy, mi namuonea mbali sana. Na nyinyi familia ya Betty Bayo, kuletewa ruracio mnachukua tu for that note. My good friend, ndani mfanye tu research. Mliletewa ruracio haraka sana. Haraka sana. Na mkachukua tu. This guy is legally married. Akitaka kuclaim kitu ya Betty, ako na hizo hata evidence. Hata ziko kwa social media. Why do that? Najua mko mnajua, but hii kuwe funzo kwa wazazi wetu pia. Is this something is very disturbing. Chemotherapy. Hakuna mtu anakufa na cancer within 3 days. Betty was even posting. Alikuwa na post. Juzi tu alikuwa amepost. She was healthy. Alifanya video pale TikTok tumeiona. Alafu nasikia chemotherapy. Hata hajafanya chemotherapy, ni cancer, leukemia. 3 days mtu anakufa aje na cancer? Kwani cancer siku hizi imekuwa accident? Labda anapelekwa KNH. Betty was celeb na kama angekuwa ange afford kwenda India. So my good friends, msikuja hapa kuleta makmende zenu. Kuna mambo behind that. Yes, there is something. Cancer, the last person mimi niliona kukufa kwa leukemia, the daughter of Isaac Ruto. Na alikuwa India. I know how leukemia does. Msikuja hapa kutubeba ufara. Mtu hawezi kufa hivyo haraka hivyo. Washenzi nyinyi. Chunguzeni hiyo kifo ya Betty Bayo.